Video ya wimbo wa Ololufe Mi ya kwake Jux akiwa amemshirikisha Diamond Platnumz, video imetoka. Video hii ambayo imeongozwa na director Forex mwenye kipaji kikubwa sana, lakini production ya audio imetengenezwa na S2 Keys, moja bonge la combo ama moja bonge la combination kati ya video pamoja na audio. Video hii inaelezea upendo, uaminifu, lakini pia mtu kufuata moyo wake unataka nini. Sasa katika video hii Jux pamoja na Diamond hawa ni watoto wa mfalme, wana wa mfalme, baba yao ambaye ni mfalme na ana nafasi kubwa sana, moja kati ya falme kubwa sana katika hii hapa nchi, au sio? Kwa hiyo hawa ni wana mfalme ama watoto wa mfalme. Sasa baba yao anataka kuwapangia wanawake ndoa ama wamuoe nani kutoka katika falme. Unajua zile kuna falme moja na falme nyingine labda zinafanya sherehe kwa ajili ya watoto wao kuhakikisha kwamba wanajenga zaidi falme zao. Kwa hiyo baba ni kama anawapangia watoto wao wamuoe nani kwa ajili ya manufaa yake yeye kama mfalme, umeelewa vizuri. Lakini hawa watoto wanafuata mioyo yao, hawataki kufuata kile baba yao ambacho amewapangia ama anataka kuwachagulia wanawake wa kuwaoa, na wao wanaamua kufuata mioyo yao, au sio? So Jux alikutana na mwanamke ambaye anaitwa Pris, of course kutokea Nigeria. Alikutana naye mtandaoni huku na kule, so akakutana na mwanamke huyu mtandaoni na akataka kwenda kukutana naye, akataka kwenda kumfuata. Wakati huo huo Diamond Platnumz pia amemzimikia mfanyakazi wa ndani ama mtumishi wa ufalme huo wa baba yake, umenielewa vizuri. Kwa hiyo Diamond ni mkubwa, Jux ni mdogo wake, umenielewa vizuri eh? Kwa hiyo Jux anamfuata Diamond na kujaribu kuomba ushauri kuhusiana na mwanamke huyo ambaye amemuona mtandaoni anaitwa Priscilla kutokea Nigeria. Kwa hiyo anamshauri hapa brother wake kwamba brother, mimi naufuata moyo wangu, nataka nimfuate mpenzi wangu. So video inaanza hapo mwanzoni ambapo Jux anaomba ushauri, anataka kuacha jumba la baba yake, alikimbia kwa ajili ya kufuata penzi lake kwa mrembo huyo Priscilla, au sio bwana? Ingawa Diamond ni mwangalizi wa Jux, ni kama anaona ugumu uliopo kwa mdogo wake, lakini hana namna, hana chochote cha kumshauri. Mwishowe anamwambia brother, najua sio rahisi kama ambavyo unafikiria kutokana na kile baba yetu alivyotulea na alivyotuambia kuhusiana na kuoa na vitu kama hivyo, lakini hakuna namna brother, wewe nenda, umeelewa vizuri. So video inaanza namna hiyo hapo akiwa anashauriana. Jux anamuuliza Diamond, unafikiria nini? Diamond anamwambia sidhani kama ni kitu sahihi unachotaka kukifanya, naelewa, lakini najua ni kitu gani ambacho unapitia, kwa hiyo fuata moyo wako, umeelewa vizuri. Kwa hiyo Jux anachukua maamuzi ya kuondoka kwenye jumba hilo la kifalme. Hapo ndo vezi ya kwanza ya Jux inaanza. So anaelekea mjini kwa ajili ya kwenda kumtafuta mrembo huyo Prisi ambaye amekutana naye kwenye mtandao ama Instagram. Kwa hiyo anapita mtaani kumtafuta Priscilla hapa, so anapita kwenye sehemu tofauti tofauti akionyesha picha kwa ajili ya kumuulizia. So kuna hii hapa kitu inaitwa Ololufe Mi. Hii ni kama sehemu ile ambayo wanauza koni na vitu kama hivyo, vitu vitamu vitamu au vipi bana. So kuna mmoja mdada amemwambia kwamba huyu waga anakuja hapa sehemu hii hapa kununua koni na nini. Kwa hiyo Jux akaenda pale akaomba kazi, akawa mfanyakazi wa pale. Kwa hiyo alivyokuja Priscilla, yeye ndo akawa anamhudumia na vitu kama hivyo. So hizo ni movement za kuanza kumfukuzia mtoto huyu. Kwa hiyo alivyokuja hapo akawa ameomba kuzungumza naye na vitu kama hivyo na kumwambia kilichopo moyoni mwake. Priscilla ni mtoto wa kishua, amekuja hapa na crew yake, shosti zake hawa wamekuja kununua koni hapa kama ambavyo unaona, lakini Jux akaona hii ndo nafasi pekee ya kuelezea kile ambacho kiko moyoni mwake. Of course ni story nzuri sana ambayo inazungumzwa hapa, lakini binti kama alikuwa hajaelewa, lakini na mashosti wake pia wakamwattack Jux, umeelewa. Huku nyumbani pia kwenye ufalmeni huku Jux amepotea, Jux haonekane, Jux ameenda mjini bwana, ameukimbia ufalme. So mfalme pia anaagiza vijana baada ya Jux kutoonekana nyumbani kwa muda mrefu. So huku Jux anaendeleza movement zake, anapita saluni ambazo binti anakwenda, saluni za Kinigeria hizi au vipi bwana, lengo tu kwa ajili ya kumweleza kitu chake ambacho anahitaji kumwambia. So kuna hii hapa moja, Priscilla kaingia saluni, Jux akajifanya anasoma gazeti. Baada ya binti kuingia akafunua gazeti akajitokeza ndio yeye na kuanza kumsomesha tena, kumpa somo. Dada anashangaa, umefika hadi huku, umeelewa vizuri. So dada anashangaa kitu gani ambacho kinaendelea, huyu jamaa mbona kama ananifuatilia sana, umeelewa. Lakini pia walinzi wa mfalme walioagizwa kwenda kumtafuta Jux nao wamefika mjini, umeelewa vizuri, wamefika. So hii inazungumzwa kama ni nchi ya Nigeria kwa thimu ambayo imetengenezwa kwa sababu binti huyu ni kutokea Nigeria, lakini video imefanyika Dar es Salaam pale pale. So hivyo. Kwa hiyo Jux anaendeleza movement zake za kwenda kumfuatilia huyu mrembo. Sasa wale walinzi walifika mpaka pale kwenye Ololufemi, kile ki restaurant ambacho ama kijiduka ambacho kinauza koni na vitu kama hivyo. Wakaja wakamuulizia Jux, wale watu wa pale wakamwambia yuko sehemu fulani. Kwa hiyo wakawa wanaendelea kufuatilia movement. Jux pia akawa anaendelea kumfuatilia binti. Siku moja amekutana hapa kwenye hii restaurant ya Nigeria, ni Nigerian restaurant, lakini sasa binti akaona da kama jamaa yuko serious, akaanza naye kuonesha kumkubali jamaa, umeelewa vizuri. So hapa kwenye Nigerian restaurant Jux alikuwa amekuja na watu wake, amewaweka nje, akaingia ndani kumfuata mdada na vitu kama hivyo. Sasa dada alivyoona mbona kama ananipotezea muda, alivyotaka kutoka nje akakuta crew ya Jux iko pale na wanacheza Ololufemi, au sio bwana? Kwa hiyo ndio hivyo, Jux akaanza kumwimbia mrembo pale ndani, binti akavutiwa sana na hiki kitu ambacho Jux amekifanya, umeelewa vizuri. So ikawa ni kitu poa sana, lakini wakati wanaendelea kumwimbia mara wale walinzi wa mfalme nao waliagizwa kwenda kumtafuta Jux, nao wakawa wamefika. Kwa hiyo wakawa wanawafukuza hapa, umeelewa, na vitu kama hivyo. Huku nyumbani pia Diamond anaambiwa oa bwana, baba anamwambia Diamond oa, mwana mfalme uje urisi ufalme wangu, lakini kitu cha kwanza ni unatakiwa uoe. Kwa hiyo baba akawa amechukua wanawake wengi sana. Kuna hii sherehe ambayo ilikuwa inafanyika, anamwambia Diamond, huyu vipi huyu hujampenda? Diamond anasema hamna, sijamuelewa. Sasa kumbe Diamond alikuwa anatoka na mfanyakazi kwenye huo hapo ufalme. So binti wakati Diamond anachaguliwa warembo ama wachumba wameletwa mbele ya ufalme hapa, mbele ya kasri hili hapa la kifalme, wako mbele wanacheza, wananengua mbele ya Diamond ili Diamond achague mrembo yupi kakake na mrembo yupi ambaye atamuoa. Huyu mrembo pia akawa anawaza sasa mpenzi wangu itakuwaje na vitu kama hivyo. Lakini at the end of the day, wakati shughuli inaendelea, Diamond anaonesha kuto waelewa wale waliletwa mbele yake, lakini yule binti ambaye ni mfanyakazi wapo kwenye ufalme anaona da, mbona kama mpenzi wangu anaondoka hivi, akawa amechukia, anaondoka, anakimbia, umeelewa vizuri, kwenda nje. Amechoka kutazama wale warembo wanavyonengua, kwa sababu anajua Diamond mwisho wa siku huenda akashindwa kulilinda penzi lao kwa sababu ya warembo ambao baba yake anamchagulia. Kwa hiyo Diamond baada ya kumuona mrembo kaondoka, naye pia akatoka pale kwa baba yake akamfuata kwenda kumbembeleza, unaelewa vizuri. Anamwambia tafadhali usinikimbie, wewe ndo Ololufemi, umeelewa vizuri, wewe ndo moyo wangu, umeelewa. So akawa anambembeleza, tafadhali you are, wewe ndo moyo wangu na vitu kama hivyo, ndo nakupenda, umeelewa vizuri. So I wanna kiss you, mwa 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 na vitu kama hivyo. Hiyo ni verse ya Diamond, yale maneno ambayo anayazungumza ni kumbembeleza huyu hapa mrembo baada ya kuona kumbe watu wengine sasa ndo wanastuka, da, kumbe mtoto wa mfalme anatembea na huyu mwanamke. Kwa hiyo ndio hivyo, akawa amembembeleza. Mwisho wa siku mrembo akaelewa na vitu kama hivyo, akamwambia nitakupenda leo, kesho, tomorrow, umeelewa vizuri. So ndio hivyo, kama ile vile ambavyo verse ya Diamond inavyosikika pale, au sio bwana? Kwa hiyo amembembeleza binti akaelewa. At the end of the day hawa ikatakiwa wauchague mioyo yao, waende kwa baba yao mwambie kwamba bwana, sisi ndio tumewapenda hawa, umeelewa vizuri. At the end of the day kitu ambacho kilikuja kutokea ni kwamba Jux Amekamatwa kule town akarudishwa ufalmeni, lakini pia Diamond Platnumz pia akashindwa, lazima wakamfuata baba yao wakamwambia kwamba sisi hawa ndio ambao tumewapenda, kwa hiyo it is what it is, baba inatakiwa tu tuelewe na harusi ipite. So wakawa mwaleta warembo wao na mfalme akaona haina haja, kama wao wenyewe wamependa basi it's okay, it's okay. Kwa hiyo ikafanyika sherehe moja kubwa ya kifalme hapa, umeelewa vizuri, kati ya Jux akiwa anamuoa Priscilla, lakini pia Diamond Platnumz akiwa anamuoa mrembo wake huyo ambaye alikuwa ni mfanyakazi wa ndani tu ama kijakazi wa ndani tu katika kasri hili la mfalme. Kwa hiyo ikawa bonge moja la pari, harusi mbili za watoto wa kifalme kwenye kasri kubwa la kifalme ambalo lina nguvu kubwa katika hii hapa nchi, umeelewa vizuri. Kwa hiyo sherehe ndo kama hivyo ikawa inaendelea na vitu kama hivyo. So mwisho wa siku ni kwamba kitu ambacho kinazungumzwa kikubwa zaidi ni kwamba kufuata moyo wako, fuata moyo wako kile ambacho kinapenda, umeelewa vizuri. So kwa sababu at the end of the day kitu ambacho kinakuja kutokea, wewe ndio wa mwisho, wewe ndio mwenye maamuzi, wewe ndio ambaye unaongozwa na hisia zako. Kwa hiyo ni lazima uweze kuzicontrol na kuzijali hisia zako, au vipi bwana? So kama hivi ambavyo Jux aliamua na Diamond pia aliamua kuachana na yale machaguo ambayo baba yao aliwalazimisha wayafuate, na mwisho wa siku ni kwamba kufuata mioyo yao. So it is what it is. Ololufemi, you know you always on my mind. I think about you every time, every time, every time. Kwako siemi, Ololufemi, Ololufemi, you know you are always on my mind. I think about you every time. Mi kwako sihemi. Hiyo hapo ndio ngoma ya Jux featuring Diamond Platnumz. Ngoma inaitwa Ololufemi. Video imetoka. So video ni kali sana. Director Forex of course ameua humu ndani kwa kitu ambacho amekifanya. So it's perfect. Nimependa pia mood ya video, color grading ni nzuri sana. Inaonyesha kabisa mood fulani ambayo imeendana na hiki ambacho kinazungumzwa, location, theme kali, story ambayo imenyoka, storyboard iko perfect sana, quality ni nzuri. So it is what it is. Hongera sana kwa director Forex. Tuambie kwenye comment wewe mtazamo wako ni upi kuhusiana na hii hapa video ya Ololufemi ya kwake Diamond, I mean ya kwake Jux featuring Diamond Platnumz. Tuambie hapo kwenye comment. Hii hapa ni VOT Media, hakikisha umesubscribe kwa ajili ya kupata taarifa nyingi zaidi.